Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.
Mambo vipi mdau wangu wa nguvu? Tupo tena katika kipindi chetu kile kile kinaitwa Laiti Kama Ningejua ama Laiti Ningejua. Sasa kama ni wewe ungejua ungefanya nini? Laiti kama ningejua basi nisingekuja mjini, ama laiti kama ningejua basi nisingeingia katika mahusiano. Laiti kama ningejua basi nisingevuta hata madawa ya kulevya. Laiti kama ningejua nisingevuta chochote kile, ama nisingekunywa pombe. Hichi ni kipindi chako pendwa ambacho kinachoitwa Laiti Kama Ningejua. Bado niko na mgeni wenu yule yule ambaye tuko naye hapa. Naomba ujitambulishe kwanza jina lako.
Anaitwa Kevin Clement.
Na mimi wanapenda kuniita Abinashi Shasho, wengi wao wamezoea kuniita toleo la zamani. Na tuliishia pale ambapo ndio tayari wameshafika katika ule mbuyu na yule mganga kashachinja ng'ombe kaza wa kaza. Kwa hiyo baada ya ule mbuyu kudondoka, ina maana buyu lake lile likudondoka chini na lile buyu likageuka kuwa paka. Baada ya kuwa paka akaja kugeuka kuwa binadamu, alafu akageuka kuwa bibi yake, na pale ndipo tulipoishia. Kwa hiyo tunaendelea tena pale tulipoishia. Hebu niambie kwanza, ulipata ujasiri gani baada ya kusikia hizi stori na baada ya kukuta haya majanga na pale tulipoishia?
Eh,
Hebu tuendelezee pale, alafu baadaye na mambo mengi kujadiliana na wewe.
Sawa sawa. Baada ya kumgundua bibi yangu ndo mchawi wa kile kijiji, wakaamua wamnyoe nywele zote na yale madubosha yake, wakamwambia alete madawa yako yote hapa tuyachome moto. Yaani uchawi wako ndo uishie hapa yani sasa hivi.
Kwa hiyo kumbe bibi yako ndo alikuwa mchawi na mganga ndio alijua hilo, sio wewe.
Ndo alikuwa mchawi wa kile kijiji. Ya sio mimi, mganga ndo alimgundua yani.
Lakini sasa aliongeaje kwa kilugha pale kijijini kuambia wale wengine?
Mwana utwampande ku mwana ulolo walinogewa kijiji chini shishi. Yaani huyu tumempata huyu ndo alikuwa mchawi wa hiki kijiji yani. No.
Bibi yako alijisikiaje hapo?
Bibi alikuwa analia tu hapo. Alikuwa analia tu hapo. Baada ya kuchoma yale mavitu yake, madawa yake, marupingu, manini, bibi akawa hana uchawi kwa muda huo sasa. Akawa anasemaje, jamani mimi namhitaji mjukuu wangu afanyaje arudi. Mara ya kwanza kule nilikokuwa nakaa kule.
Kwa nini sasa hitaji arudi akati ndio alikufanyia mabaya? Kwa nini anakuhitaji wewe urudi katika kijiji?
Hapo style aliumbuka sasa.
Kashaumbuka.
Akawa yani uchawi wake ushajulikana kwa hiyo hamna jinsi. Mara ya kwanza wakaagiza mtu akaja kuniambia, jamani bibi yako anakuhitaji kule kijijini. Mara ya kwanza ni vigumu.
Sasa walijisikiaje wale wengine ambao kuja kugundulika kwamba mchawi sio wewe sasa, alafu sasa ndio wanatumwa waje kukuita wewe? Sasa wamejisikiaje sasa?
Walikuwa ni aibu tu kwa sababu yani walinifukuza kama mbwa yani kipindi kile, afu kwa mimi mwenyewe sikuwa na makosa yoyote.
Walivyokuja kwako?
Baada ya kuja yule wa kwanza ambaye alitumwa, akaniambia kwamba bibi yako anakuhitaji kule kijijini. Mimi nikamwambia mimi siwezi kwenda kijijini sasa hivi kwa sababu nijihisi kama vile na gundu kule. Nishaonekana kijana mdogo afu mchawi.
Gundu ndo nini? Gundu ndo nini?
Yaani kama vile nina mkosi yani kule kijijini ya kwa sababu mimi kijana mdogo hivi afu naonekana mimi mchawi na kuwa sio poa.
Sawa sawa.
Nikamwambia wewe rudi tu, siwezi kuja tena kijijini kwenu kule kwa sababu nilifukuza.
Lakini hapa mwanzo wa simulizi yetu ulituambia bado ni mdogo sana, na kipindi hicho haya matukio yanakwenda, ina maana kama ulikuwepo miaka 12 umepanda katika miaka 15, misukosuko yote inakukuta bado uko kijana mdogo sana. Uliingia na ujasiri gani kuyakabili haya mambo?
Ujasiri ulinijia kwa sababu ya maneno yangu ya babu, ya maneno ya babu ndo alinipa ujasiri mimi.
Aha, yani kutokana na maisha na maneno ya babu ndio alikupa ujasiri.
Ya baada ya hapo yule jamaa akaondoka. Akaja tena mtu wa pili. Kaniambia bibi yako jamani nakuomba uende tu kule kijijini kwa sababu sasa hivi hana uchawi wowote. Nikamkubalia. Kaamua kuja hadi kijijini kule, wanakijiji wote wakaalikana sasa kwamba amekuja mjukuu wake na yule bibi.
Ndio.
Baada ya pale kikao kikaanza sasa. Sasa mimi nikawa namtaka babu yangu kwa sababu babu yangu aliniambia mimi bado nipo hai yani.
Aha, yani mwanzo kabisa kule ulituambia babu yako alikuwa anakutokea na anasema kwamba yeye hajafa bali alitolewa kafara.
Ya babu yangu alikuwa ananiambia kwamba mimi bado nipo hai, nitolewa yani kama msukule, kwa hiyo bado yupo hai ila bado ni nini msukule. Mimi bibi nikamwambia mimi bibi mimi kusamehe paka nini paka aje babu yangu hapa. Na wanakijiji wakashangilia, kweli aje huyo babu. Aje kweli tumuone. Yule bibi akamwambia twendeni huku niwapeleke sasa. Nipea vichakani fulani hivi kuna mapango yani. Kwenye pango baada ya kufika pale Tukaona misukule wengi sana.
Hebu kwanza ngoja. Baada ya kufika pale kwenye mapango ukakuta tena misukule tena.
Wengi sana misukule wengi, yani si ndo watu waliokufa wakahifadhiwa kule. Wengi sana.
Misukule ni kama ni mtu ambaye yani alikufaga yani, lakini bado anaendelea kuishi.
Yani ila hajielewi, yani hana akili. Yani nywele nyingi wamechaka.
Ehe.
Ila mimi babu yangu nilimjua kabisa yule habari babu yangu.
Mhm.
Yule mganga yule ambaye tulienda naye kule kwenye mapango sasa yule pamoja na bibi.
Mhm. Mm.
Akaweka akamwambia wanakijiji leteni ng'ombe moja. Huyu babu tumfanyaje?
Mm. Mm.
Tumtoe kule.
Mm.
Akaleta tena ng'ombe moja wakachinja pale.
Mm. Sasa kwa misukule kwa kilugha cha kwenu unahitaji Mwamitunga.
Mamitunga. Ya.
Mhm.
Baada ya pale yule mganga baada ya kufanya utaalamu wake babu akawa amekuja. Wale wengine wapo kwenye pango kule, basi watu tulikaa pembeni kidogo ya ile pango.
Mm. Sasa kwa nini mganga asingewatoa na wale wengine? Au kwamba kijiji watu wangekimbia baada ya kuwaona watu waliokufa wamerudi tena?
Hapo hapo sijajua kwa kweli hapo.
Ehe.
Babu yangu ndo akawa amekuja pale.
Mm.
Babu akafanyia nani utaalamu pale, akawa kama vile amezimia.
Mm.
Baada ya kuzimia yule mganga akasema mbebeni mpelekeni nyumbani.
Ndio.
Ya baada ya kumbeba tukampeleka nyumbani huko.
Mhm.
Baada kama masaa matatu hivi akawa amezinduka, akarudi sawa kabisa, kwa sababu pale mwanzo alikuwa hata haongei wala hasemi chochote.
Mm. Mm. Ndio.
Ya.
Baada ya hapo kwamba haongei wala asemi chochote, akaja akazinduka, kitu gani cha kwanza kusema baada ya kuzinduka?
Baada ya kuzinduka pale babu akaniita kwanza, mjukuu wangu, umeona maneno yangu ambayo nilikuwa nakwambia kwamba bibi yako anafanyaje, alikuwa anataka kutoa kafara wewe, lakini mwisho wa siku alifanyaje?
Mm. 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 Mm.
Akanitoa kafara mimi.
Mhm.
Naona sasa na sasa hivi amejitenga mchawi, sasa hivi aibu ndo ya kwake sasa hivi.
Sasa wanakijiji sasa pale baada ya babu yako sasa ndo amezinduka, walikuwa wanaongeaje yani? Au walikuwa wana furaha ama walikuwa wanasemaje?
Walikuwa na huzuni sana.
Mhm.
Na yule bibi alikuwa analia tu pale, bibi yangu pale.
Mm.
Baada ya pale babu basi wanakijiji wakaamua wasambae kwa sababu alirudi sawa, yani alirudi kwenye hali yake.
Mm.
Wanakijiji wakawa wamesambaa.
Sasa mbona wewe walikufukuza alafu yeye naye tu walisambaa ghafla ama ilikuweje?
Kwamba
Wewe walikwambia uondoke baada ya kujulikana mchawi.
ya
Je, bibi yako yeye baada ya kujulikana kuwa mchawi ilikuweje sasa? Mbona wao wanakijiji walisambaa tu au kuna faini yoyote tayari walishamtoza?
kwa sababu bibi yeye alijulikana mchawi, wakachoma vitu vyake vyote vya uchawi na wakamnyoa, wakamwekea dawa kwamba akirudia uchawi atafanyaje, atakufa.
Eh. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Baada ya kusambaa wanakijiji pale tulikaa kama wiki mbili hivi.
Mm.
Bibi akawa anaugua yani.
Mhm.
Akawa mgonjwa sana.
Mm.
Akumaliza hata wiki mbili bibi akawa amefariki.
Mdau wangu wa nguvu ambayo wewe unaisikiliza Zamani Linki Swahili Simulizi, bado niko na ndugu yangu na bado tunajadiliana sana. Mimi naona kwa leo kama vile tu muda unatutupa mkono, alafu tuje kujadiliana siku nyingine hivi ama tena na tena. Kwa hiyo unataka kuambia nini Watanzania wewe?
Hapo kwa kweli yani mtu usimhukumu kama hujajua kosa lake ni nini yani.
Kwa hiyo